On this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, Una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe.
Samehe kwa sababu umesamehewa.
Samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa.
Kwa upendo tu.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, uone tumaini tena, mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Samehe, sababu umesamehewa.
Samehe, samehewa, samehe, oh, Baba yangu,
Samehe, samehe sababu umesamehewa.
samehe, umesamehewa, oh, kwa upendo tu,
Kwa upendo tu ndiyo silaha.
yeah, ndiyo silaha, yeah, kwa upendo, kwa upendo tu,
Kwa upendo kwa upendo tu ndiyo silaha.
upendo ndiyo silaha, upendo, yeah.
Moja Moja Records.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mungu wa amani amejaa rehema nyingi, atupa neema sisi bure.
Baba wa amani, hatuachi jamani, tunakaa naye moyoni.
Yeye namba moja,
Yako.
Mungu mwenye nguvu, wala hatumii nguvu, kazi zake zinadumu milele. Yeah.
Mungu wa upendo, umetufanyia pendo, katufanya kuwa pendo.
Kwa hilo pendo tumeishi pamoja, tunaishi pamoja, wana wa Ibrahimu.
Ni bebe Kristo Yesu. Yeah, bebe kwa neema yako. Yeah, Kristo Yesu. Yeah, bebe kwa baraka zako Baba. Yeah, ni bebe Kristo. Yeah, bebe Masia, ni bebe Baba. Yeah, ni bebe. Yeah.
Yes, World News inakukaribisha wasaa mzuri wa kuingia kwenye saa ya neema na Pastor Caesar. Mr. Hivi kwa nini wanakuita mzee wa neema? Au ile mzee, mimi kwa nini usiite uite tu kijana wa neema?
Kijana wa neema. Unajua miaka ile ya kama miaka 10 na kitu, mwaka 2007.
Mm. Mm. Mhm.
Mwaka 2007 ndio wakati ambapo nilianza kuzungumza neema.
Mm.
Na nikawa nasikika kama ni kitu kigeni sana, yani watumishi wengi walikuwa wakija, yani wananishangaa shangaa. Kwa hiyo wakiwa wanaambiana huku mtaani kwamba leo twende kule wapi, twende Stakishari.
Mhm. Mhm.
Wapi Stakishari, anasema kule kwa mzee wa neema.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nickname ilitokea kwao, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama ni mtu kama wa kwanza anaongea vitu vigeni, huyu anaongea vitu neema, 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 wakati sisi tumeshazoea kumsikiliza Musa zaidi hapo anakuja neema.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaanza wao ndio wakanianza mzee wa neema, mzee wa neema, mzee wa neema, basi mpaka leo imeshika.
Mm. Ikabakia hivyo. Aisee, karibu sana.
Asante sana.
Haya, tunaendelea.
Ya, habari ya uzima wenu.
Kiukweli mimi binafsi namshukuru Mungu, japo wiki hii nzima kama tulivyoanza pale asubuhi, mimi nilikuwepo tight na msiba wa mdogo wangu.
I say, kwanza poleni kwa msiba.
Asante sana.
Tujipe pole kwa msiba.
Kabisa.
Tujipe pole, wote ni msiba wetu.
Kabisa.
Sasa mpaka leo, yani mpaka leo bado msiba ukutoke, basi tuingie kwenye kipindi.
Mimi msiba nishamaliza. Ila mimi nimepiga bumper to bumper siku na mchana tangu Alhamisi.
Toka Ijumaa Alhamisi.
Nasherehesha jioni, asubuhi naamkia kazi. Nasherehesha jioni, kwa hiyo una set alarm kulala hivi unaona masaa 3. Kwa hiyo
Ndio maana kama vile haujawa sawa.
Alafu usema tena kwamba baada ya leo tena ni bumper jingine tena.
baada ya church dogo dogo, alafu nilisahau kumbe dogo anashare birthday na Pastor Matthew mdogo wangu.
Dogo. Ah, okay.
Kwa hiyo tuka bumper to bumper. Kwa hiyo
Kwa hiyo baada ya happy birthday tena unaenda kusherehesha.
kama kawaida tunapumzika tu baadaye sana tushakuja kuwa watu wazima.
Karibu Pastor Caesar bwana, tupe maneno
Asante sana.
Mzee wa neema.
ya neema. Mzee wa neema, mzee wa neema.
Bana, mimi ni washukuru watazamaji na washirika wa darasa hili bora kabisa la saa ya neema.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Na kweli ni waseme Mungu anawapenda na amewabariki sana ndugu zangu wote ndani na nje ya nchi ambao wanatusikiliza pia. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu mpenzi kwa kunijali, kunitunza.
Ndio. Ndio.
Mungu ni mwema sana, amekuwa ni mwema kwangu.
Mm, mm, mm.
Nishukuru serikali kwa ajili ya yote, kwamba mambo ni mazuri, mambo ni moto.
Mm. Mm. Ndio. Mambo ni moto.
Mambo ni hapa.
Mambo ni hapa.
Ya, mambo ni kwa hiyo yani ukijua, ukiona tuko hapa ujue mambo ni
Mambo ni hapa.
Hii mambo ni hivi. Akia nani? Mistaki bwana.
hivyo hivyo, yani hivyo.
Hivyo
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Tunaendelea tu kuongea haya maneno, alafu haya maneno hayana formula sana.
Ndio. Ndio.
Sam, juzi tulikuwa tunaongea habari ya
Upendo.
upendo, upendo ambao ukatupeleka mpaka kwenye Yohana 14.
Mm. Mm.
Kuna wengi wanaweza kujiuliza kwa nini huyu jamaa alienda Yohana 14?
Mm.
Ninapokwenda kwenye Yohana 14 na introduce
Mm.
na introduce nini, na introduce spirit, roho. Na introduce roho kwa sababu anasema naenda kuandalia mahala.
Mm.
Alafu nikishaenda nitarudi niwakaribishe kwangu, ili popote nilipo na nyinyi muwepo. Kwa hiyo ina sound kama vile popote nilipo na mimi niwepo, ni somewhere geographical. Yani sehemu fulani ya kijiografia, kama vile labda Ukonga hivi, au kama vile Majumba Sita pale Stakishari Grace Club, au kama vile labda Iloganzala fulani au nini, nitaje tu majina ya mahela.
Konga nyumba sita.
Kwa hiyo anasema popote nilipo na nyinyi mwepo. Kwa hiyo watu wakisikia popote nilipo na nyinyi mwepo, wameshakimbia moja kwa moja kwenye sehemu ya kijiografia. Lakini anakuwa na maana gani anaposema popote nilipo nanyi mwepo? Kwa hiyo ndio maana tukasoma ile Yohana 14 nini nini, tukaenda, lakini leo nataka nije na approach tofauti.
Sawa.
Leo nataka nakuja na approach tofauti kwa sababu Roho wa Mungu alinishuhudia kwamba kuna kuchanganyikiwa kwenye hili.
Mm.
Jaribu kutokea mbali uje kwenye hili. Ukitoka hapo ulivotoka hivyo moja kwa moja ni ngumu kukuelewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaniambia kwamba hebu leo zungumzia tu mahusiano. Zungumzia mahusiano yaliyopo. Yana present nini? Kwa mfano Baba Sam sasa hivi tu amesema.
Mm.
Sasa hivi tu ametoka kusema nilikuwa sijajua dogo ameshare birthday na mdogo wake.
Na mdogo wake. Eh.
Umeelewa eh? Sasa mdogo wangu, ukisema tu mdogo wangu ni neno, ni jina la mahusiano ambayo linawakilisha.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikikuuliza ulivyosema mdogo wangu maana yake nini? Ulivyosema tu mdogo wangu maana yake nini? Ni neno umesema maana yake nini?
Ananifuata mdogo kwangu.
Mdogo kwako ambaye mmezaliwa pamoja, mna share blood moja,
Mm.
Share name.
share name. Ehe. Kwa hiyo mtu akisema dada yangu ni jina amelisema la mahusiano, sio jina la kitu.
Mm. Mm. Mm.
Ni jina la mahusiano.
Sawa.
Dada yangu.
Sawa.
Aha, dada yangu. Kwa hiyo mtu anakuuliza, mtu anaposema hivyo dada yangu ana maana gani? Anasema huyu ni mtu ambaye tumezaliwa pamoja, lakini ni wa kike. Sawa?
Mhm.
Ni wa kike, dada yangu. Alafu ukaja mahusiano anasema mjomba. Yaani nafundisha ndugu nani mwanafunzi, ninakuomba tu uwe patient, uwe mvumilivu kidogo, tu uwe mvumilivu kidogo, kwa sababu nafundisha kama vile nafundisha watoto. Lakini ndivyo namna nilivyoelekezwa tu nifanye, kwamba ndivyo itakavyokuja, itakaa vizuri. Tofauti na hapo nimekuwa nafundisha vitu viko juu afu watu wanashindwa kuvimeza kwa sababu mahusiano hayaeleweki.
Mm. Mhm. Mhm.
Sio bahati mbaya unaposema huyu ni mjomba, sio bahati mbaya. Manake lile jina mjomba ni jina, lakini ni jina linalowakilisha mahusiano. Mahusiano gani? Huyu kwanza ni mwanaume, one. Two, ana mahusiano na wazazi wangu, na mahusiano yao katika wazazi yako upande wa mama. Unasema ni mjomba. Alafu kuna jina lingine nasema shangazi. Nasema huyu na mahusiano naye ni wa kike, na mahusiano yangu na yeye yapo upande wa baba. Unaona ina present. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ninapokuja nikasema mama, na yenyewe nayo ni jina la mahusiano, linawakilisha. Linasema kabisa kwamba huyu nikisema ni mama, afu wengine wanakazia kabisa mama mzazi, lakini kuna wengine wanasema mama mdogo. Ila kizungu bwana kidogo kina nani chenyewe akili sio anasema auntie.
Mm. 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 Mm.
Auntie hivi kuna auntie zilizovunjika vunjika labda.
Auntie, uncle.
Auntie uncle. Bwana wazungu hapo kidogo kama wamenyimwa.
Mm.
Wavivu.
Wavivu eh?
Mm.
Hawataki kuweka maneno mengi.
Yes.
Yeah, exactly bwana. Ni wavivu tu.
Sita.
Wangeweza kuweka tu maneno mengi.
No, mdogo.
Auntie, auntie au hivyo.
Mm. Hivyo vyote vile.
Hivyo eh. Lakini sisi tunayo hiyo, tunatofautisha kabisa, huyu ni baba mdogo, huyu ni baba, huyu ni nini na vitu kama hivyo. Lakini ni nini nasema? Naposema mama namaanisha huyu ni mwanamke ambaye ana mahusiano na mimi ya kunileta kwenye dunia. Mama. Kwa hiyo ninaposema na baba, nasema huyu ni mahusiano yangu Na yeye ni huyu ni mwanaume, lakini ndio aliyehusika kunileta duniani. Baba ni jina la kimahusiano. Sasa ukisoma Bible kwanza huko mwanzo, leo hatutaifunua sana, inawezekana tusiifunue kabisa.
Mhm.
Inawezekana, lakini inawezekana pia tukafunua, sijui, I don't know, God knows. Toka unasoma huko mwanzo, Adamu anaumbwa, anafanya nini, wanaenda wanaenda wanaenda, anawaumba anawaumba anawaumba, anakuja wakina Ibrahim, kina nani kina nani. Anaitwa Mungu, anaitwa Mungu, anaitwa Mungu na majina mengi. Musa anamuuliza, bwana, hiyo jamani, kienda niwaambie wewe nani? Anasema mwambie mimi niko ambaye niko. Na wengine anajifunua si Jehova, si Shama, si vitu gani, maneno mengi anajifunua kwayo, anajifunua kwayo, anajifunua kwayo, anajifunua kwayo. Lakini anakuja anakuja anakuja, anapofika mtu mmoja anaitwa Yesu, story inabadilika ya majina ya mahusiano. Ghafla Yesu anajitambulisha kwenye jamii kwamba yeye ni mwana. Huko kote hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kutokea akasema yeye ni mwana. Alafu ghafla anamtambulisha huyu Mungu ambaye wana wa Israeli na wengine wote ambao wamesoma Bible, wamepitia Bible, wanamjua huyu ni Mungu na ana majina fulani hivi fulani fulani ya kina Yehova Shama, ya kina nani. Ghafla analeta simplicity of God, anasema Father, Baba. Ile kitu ndio maana iliwachanganya sana Wayahudi. Sema huyu jamaa hajajua maana ili jina ni nini. Anafikiri ni jina la mchezo mchezo kumuita huyu jamaa baba. Kumuita huyu jamaa baba sio kitu cha mchezo mchezo. Huyu jamaa huyu lazima tumuangamize kwa sababu anataka kuleta mchezo kwenye jamii yetu. Kumuita ambaye tunamheshimu juu kabisa, na sisi tumeshajigundua kwamba sisi ni kama vinyamkera, yani kama ni takataka tu mbele zake. Huyu jamaa ghafla anakuja anasema yule ni baba yake. Ni nini anaposema huyu ni baba? Anazungumza jina lenye mahusiano. Mahusiano gani? Mahusiano ya baba. Baba ni mahusiano yenye maana gani? Hilo ndio swala la kujiuliza leo. Baba, unaposema my father, baba ni jina lenye mahusiano ya namna gani? Mimi wapo watu ambao nina mahusiano nao, wapo ambao nimewazaa mimi, wananiita dad. Na wakiniita dad kuna kitu fulani kinainuka ndani yangu. Daddy, yani ile akitaja tu daddy, kuna kitu fulani kinaibuka ndani yangu. Yani ambacho sio cha kawaida, ambacho kinaninyang'anya uwezo fulani wa namna fulani sio ya kawaida, ambayo siwezi kuelezea. Kiasi kwamba chochote atakachoniambia, yani kuna namna nimenyang'anywa kwenda kinyume naye. Kwa nini? The way alivyoniita tu dad, ameniita jina la kimahusiano ambalo linawakilisha utendaji fulani. Na wapo wengine ambao hata sio mimi nimewazaa, lakini they call me dad. Yani hata akiniandikia message tu, morning dad. Yani vile akisema tu morning dad, yani inaninyang'anya, inaniweka kwenye position fulani tofauti na mtu akiniambia morning sir. Hii sijui kama unanipata vizuri.
Mm. Mm.
Majina yana nguvu. Majina yana nguvu. Majina yanawakilisha, majina yanabeba uzito wote wa kile ambacho kinatajwa. Kwa hiyo ninaposema baba, imebeba uzito wa baba. Sam, nikuulize leo, yule mtoto wako anayokuita baba anawakilisha nini kwako wewe tu, kwa akili yako ya ile ambayo ulitoka nayo kule, ambayo tunaisikiaga hapa mara kwa mara?
Anamaanisha authority, mamlaka, kwa maana mamlaka, kwa maana ya kuwajibika, kwa maana ya kukuamini, kwa maana ya kutegemea.
Authority.
Mm.
Akita vile unaona kwamba lazima nitacheza humu.
Yeah.
Kwa sababu baba njoo nisaidie kunyanyua kitu hapo sasa, mbona naweza kunyanyua, lakini kwa sababu kama umesema ushafungwa.
Kwa sababu ashafungwa kwenye baba.
Eh. Mm. Mm.
The name baba.
Mm.
Baba hivyo Samu ulikuwa unapata nyingi sana shuleni. Yaani jinsi ulivyoieleza.
Sasa napatia siku hizi.
Nini?
Siku hizi ndo na akili napatia siku hizi.
Anasema
Enzi zile mimi nilikuwa nazungusha bwana.
Bwana Samu, hivi siku moja kwani usimlete mwalimu wako hapa mbona?
Mwalimu wangu mmoja ndo nitatafuta, yule ndo alibadilisha sana na kufikiri. Na wanaonisikia tafadhali nisaidie kutafuta mwalimu anaitwa Kabetulila.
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 Kamatulila.
Huyo
Kabetulila alikufundisha wapi?
Ule unajua.
alifundisha Airwing.
Secondary school pale. Yes, alikuwa mwalimu wangu. Alikuwa anaingia darasani ana vipindi viwili double. Kipindi kimoja chote mastori ya town. Peke yake ndio anamuelewa.
Peke yake. Mastori ya tabu.
Kwa sababu ya mastori ya
Alikuwa wa English. Anafundisha literature akimaliza hapo anaongea vitu vya maisha kama vinavyosema hivi, unavyofungwa na majina, kwa nini ukae wapi, nini cha kufanya kwenye maisha. Alifundisha tu namna kuishi duniani. Nikaja kugundua elimu sio yale alikuwa ananifundisha wengine. Elimu ndio maana sijamsahau.
Yeah. Basi wewe itabidi tumtafute siku moja umlete hapa akuzungumzie tu wewe, kwa sababu kila nikisema kitu sababu jinsi unavyokileta.
Siku hizi naelewa sana.
Okay. Kwa hiyo umeelezea anaposema baba ameongea authority, ameongea mamlaka kwa lugha ya Kiswahili, ameongea uweza, ameongea uwajibikaji. Yaani ameongea vitu vingi at one package.
Kwa neno moja tu.
Kwa neno moja, baba. Yaani baba is not jina tu watu wanalichukulia baba. Baba. Wote kina Adamu wameumbwa hawakuwahi kumuita Mungu baba yao. Wamekuja wote. Ibrahimu ambaye ukisoma kwenye Bible amemsifia, kina Ayubu amesema umemwona mtumishi wangu. Wote anawaita watumishi. Watumishi pia nalo ni jina linabeba maana. Maana yake nini? Watumishi. Watumishi maana yake ni kwanza ni mtumishi, ni mtumwa, ni tumatuma, ni mfanyakazi, ni mtu ambaye hahusiani na familia. Ndio maana kuna wakati fulani mimi niwahi kuambia watu fulani, hebu acheni nyie kuniita mimi mtumishi.
Mm.
Wengine watasema sasa pastor unakufuru. No, niliwaza tu nje ya box, mtumishi, mtumishi.
Mm.
Unajua kwa nini unasema mtumishi? Ni kwa sababu tu kuna mahala Mungu alisema, je, umemwona mtumishi wangu fulani? Lakini unajua Mungu amebadilisha maneno anayozungumza. Zamani alikuwa anawaita watumishi kina Musa, kina Ayubu, kina nani, wote alikuwa anawaita watumishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna level walikuwepo chini ya watumishi. Level. Mtumishi ni level ya chini kwa Mungu. Lakini anapokuja Yesu anasema huyu ndio mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye. Maana yake nini? Anabadilisha mahusiano kutoka kwenye watumishi anakwenda kwenye mwanangu. Ndio maana mara fulani Yesu anasema siwaiti tena watumishi. Siwaiti tena watumishi. Kwa nini? Watumishi ni utumishi, mtumishi ni level ya chini ya mahusiano mahala popote. Hata hapa Clouds ukisema mimi ni mtumishi wa Clouds FM, ni wewe manake una mahusiano na Clouds FM, lakini una mahusiano ya chini.
Mm. Mm.
Wakati wote wanapuga tu kwa barua tu Sam.
Mm.
Ndio uhusiano uliopo.
Kitoi ya kisaini tu umekwenda.
Kitoi. Eh, eh.
Kitoi ana nguvu.
Ya sana. Ana mamlaka.
Hilo jina tukitaja.
Nini? Nini?
Hilo jina tukitaja.
Eh.
Sasa kwa nini wanaweza kukuandikia tu barua wanakupuga?
Mm.
Jina lako la mahusiano na ile entity ni ya mtumishi.
Mm.
Lakini akija mtu ana jina la mwenye mahusiano ya owner. Huyu nani?
Mm.
Anasema huyu bwana, huyu ni fulani owner.
Mm.
Hata tuwe mtoto wa owner, niliona mwenyewe.
Umeenda mbali sana.
Awe tu mtoto wa owner.
Sasa umeenda mbali sana.
Sasa umeenda mbali sana sana.
Umeenda mbali sana.
Jina, yani leo Mungu, mimi sijui bwana, nimeamka.
Eh, eh.
Unajiposition tu.
Unajipozi, yani Mungu ananiambia bwana, wewe unajua unaongea mambo ya juu sana, hao jamaa wanakushindwa kukuelewa.
Cheki. Eh, eh.
Ongea vitu vya kawaida.
Mm.
Hivi vitu gani? Kuongea mahusiano.
Mm.
Kwa sababu wanashindwa kunielewa mimi kwa sababu hawaelewi mahusiano. Kila kitu nilikileta kwa sababu ya kwangu.
Mm.
Shangazi aliitwa shangazi kwa sababu ya kwangu, kaka aliitwa kaka kwa sababu ya kwangu, mtumishi aliitwa mtumishi kwa sababu ya kwangu, baba yote ni kwa sababu ya kwangu mimi, yote ni kwa makusudi yangu. Kwa sasa present hiyo issue ili ukianza kuongea vitu vizito waanze kurefer kwenye ule urahisi uliwahi kuambia. Ndio maana tunaongea tu hichi. Kwa hiyo ninaposema baba ni package na ninaposema mwana ni package. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye. Mungu ana introduce package mpya inaitwa mwana. Kuna mahala fulani wanasema hivi. Sijui kama nitakuwa nimeidrop mapema sana. Hii niache kwanza, nitaidrop next time. Kwa hiyo package ya mwana ni jina linalobeba mahusiano ya kusema huyu Mahusiano yake mahala pale ni tofauti na huyu ambaye yeye ameitwa mtumishi. Naenda kwenye mfano wako Sam, ulisema kwamba hapa Clouds Media, Wewe kuna mtu mmoja anaweza kuandika barua tu wakapuga.
Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini kuna mtu ambaye yeye wala hana mahusiano ya moja kwa moja na hapa ya kuwa anatokea hapa kila siku. Lakini ana mahusiano na mtu mmoja tu ambaye yeye ni mmiliki wa hapa, ambaye mahusiano yake ya yule mmiliki na yeye ni mwana. Ndio hiyo ukasema achilia muona mwana, hauwezi kumfukuza Klaus.
Mm.
Kwa nini? Mwana maana yake ni package ya mwana. Moja ni mrithi. Moja mwana. Nikisema tu mwana maana yake ni mrithi wa aliyemzaa. Ni image ya aliyemzaa. Ni mwakilishi wa aliyemzaa. Ni mmoja na aliyemzaa. Ni mmoja, yani maana yake nini? Jimmy, hamna mahala umewahi kwenda mtu akakuita Tem njoo.
Mm. Sana.
Wewe hamna mahala Sasali.
Ah, hiyo ndo sana kabisa.
Sasali jo.
Kwa nini wanakuita Sasali? Wanajua jina lako lakini akikuona wanaita Sasali. Mimi nikienda mahala nikiniona wanaita Masisi.
Mm.
Kwa nini waniita hivi?
Mm. Mm.
Na wote wanaoniita Masisi ni wale wanaomjua mzee.
Kabisa.
Masisi, njoo. Kwa nini wananiita hivyo?
Eh.
Kwa sababu wanatambua mahusiano yangu na yule waliokuwa wanamfahamu alikuwa anaitwa Masisi. Kwa hiyo hawataki kuondoka kwenye yale mahusiano, wanataka wabaki kwenye yale yale mahusiano ambayo ni ya kwao direct kwa kuniita mimi. Kwa hiyo hawataki kuniita Caesar au Salu, wananiita Masisi ili kupresent kile ambacho wao wanakijua. Sijui kama nimeongea sana.
Uko sawa.
Niko sawa sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo jina la mahusiano ni msingi mno kwenye kila kitu ambacho unakifanya.
Mm.
Kwa hiyo wapi anatupeleka anaposema jina la mahusiano? Jina la mahusiano ndio key, ndio tuseme ndio funguo. Usipojua mahusiano yako mahala popote, huwezi jua uingie wapi usiingie wapi.
Access.
Sam. Mwalimu huyo lazima aje. Access. Mimi nikitoka sasa hivi nikaenda kwako. Sawa? Nikifika pale nyumbani kwako Sam, kuna mahala access yangu inaeleweka ni wapi.
Mm.
Ghafla nikiingia nyumbani kwako nikafika nikakaa, afu ghafla ukanikuta niko chumba cha watoto.
Mm.
Vipi hapo?
Naenda kwenda hu hu.
Utanielewa au ghafla niko chumba cha watoto?
Hapo sitakuelewa.
Kwa nini hautanielewa Sam?
Hiyo access haujafikia bado.
Wakati mimi ni rafiki yako bwana. Kwa nini?
Kwa sababu kuna watu ambao lazima, kuna wengine ni sebuleni, kuna wengine watajua ni jikoni, na kuna wengine ndio watapata hiyo neema ya kujua watoto wanapolala.
Ni kwa sababu ya jina la uwepo wangu.
Mm. Mm.
Jina la uwepo wangu ni mgeni.
Eh?
Ndio.
Sijui kama umeelewa vizuri. Mgeni nalo ni jina. The whole package of mgeni inaeleweka.
Mm.
Kwamba anaenda popote anaporuhusiwa. Haendi popote anapotaka.
Mm.
Anaruhusiwa kukaa sitting room, anakaa sitting room.
Limited package.
Limited package. Amekuja pale anakaa sitting room. Afu mgeni hata ile kugusagusa remote, unajua wengine tu wanaharibu. Hauruhusiwi hata kugusagusa remote.
Eh.
Labda upewe ruhusa.
Labda wakati anaondoka anambia bwana remote hii hapa bwana, ukitaka kuchange channel.
Eh, usicheni.
Lakini sio unakuta mgeni kashafika pale, kashachukua remote. Eh bwana, hapa sijui. Package, remember your package.
Mm.
Popote unapoimba remember your package.
Mm.
What is your package? Mgeni.
Mm.
Then lazima ujue character za mgeni. Mgeni anakaa sitting room, anasubiri maelekezo. Hata kama chakula kimepangwa pale dining na unakiona, mgeni hawezi kunyanyuka tu. Eh bwana, mimi ndio nimeanza.
Haiwezekani.
Unasubiri.
Jina linakataa.
Jina linakataa.
Okay.
Jina linagoma.
Mhm.
Kwa hiyo mgeni package yake ni hiyo, hawezi kwenda chumbani mpaka aambiwe.
Kwa hiyo mwana anaweza kapakua hata bila tangazo.
Mwana anasubiri nini? Mwana yani akifika yeye anaenda popote. Lakini japokuwa ni mwana, kuna mara kwingine na penyewe napo access control ipo pia.
Limited.
Mm.
Kwa mfano chumbani kwa baba, lazima akifika
Agonge.
agonge. Kwa nini? Anajua protocol ya mwana anapoingia chumbani kwa wazazi anafanya nini.
Ni protokali. Lile package nzima ya jina lake limebeba
Mm.
hicho kitu. Kwa hiyo sasa Mungu ana introduce nini hivi vitu vyote? Kwa nini amevifanya? Anajiwakilisha yeye mwenyewe ili tumuelewe. Mpaka leo watu tumeshindwa kumuelewa Mungu kwa sababu hatujaelewa haya mahusiano. Ndio maana na kwenye Waefeso nisema tutasoma Bible, hatutaifunua ila nitakuwa na refer. Kwenye Waefeso 4 anasema akawafanya wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine nini, walimu na hivyo, ili anaendelea pale anasema ili kuwakamilisha watakatifu. Ili kuwakamilisha watakatifu. Wafanye nini? Wamjue sana. Unasikia? Wamjue sana mwana wa Mungu. Wamjue sana mwana wa Mungu.
Sana.
Kwa nini anasisitiza wamjue sana mwana wa Mungu? Alafu kumjua sana mwana wa Mungu haiishii tu kwenye hiyo. Kwenye Yohana 17 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu na mwanae. Unaona? Kwa hiyo kujua, unakujua ni kujua package. Package gani? Package ya mwana ina kitu gani? What is this package ya mwana? Mwana akiwa nyumbani anakuwa na nini na nini na nini na nini na nini na nini. Ndio maana nasema kumjua sana mwana ili ujue package yako. Usipoijua hiyo imekula kwako. Yaani utahangaika. Sam, utakaa kwenye mikesha, utafunga siku 40 au zaidi, unataka kumpiku na Yesu. Utakuwa wewe yani unajitenga katika kila namna unayoijua wewe, lakini hautapata ongezeko lolote wala hautapata chochote bila kujua position, bila kujua package yako ni nini, bila kujua jina ulilopewa. Nafikiri Samu umeshasikia sana amepewa jina lililokuu.
Mm.
Ushawahi kusikia hicho kitu? Amepewa jina lililokuu kuliko majina.
Yote.
Wengi wanafikiri jina hilo ni Yesu. Yesu sio jina kuu. Yesu sio jina kuu. Kwa sababu kama ni Yesu, nenda kule kwenye Uyahudi, nenda kawaulize, watakuambia kwamba Yesu jina lake alikuwa anaitwa Yeshua. Walikuwa watu wangapi wanaitwa Yeshua? Kila nyumba ya Myahudi ina Yeshua.
Ila Yeshua.
Kila nyumba ya Uyahudi ina Yeshua. Kila nyumba ina Yeshua. Kama vile kule kwetu kila nyumba ina Chacha.
Kama vile nyumba za wachungaji wengi zina mtoto Samuel.
Kama nyumba za wachungaji na watoto Samuel. Sasa ukisema amepewa jina kuu kuliko majina yote, afu jina lenyewe likawa Yoshua, is a fake.
Chacha.
Ni fake name. Kwa hiyo jina lililo kuu kuliko majina yote sio Yesu. Kwa sababu ni jina ambalo walikuwa nalo tu wengi tu, wajinga wajinga tu pale Uyahudini walikuwa nalo. Na ndio maana yeye alipokuja anatambulishwa hivyo Yeshua wa Nazareti. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna Yeshua wengi wa Yerusalemu, kulikuwa na Yeshua wengi wa Galilaya, wako wamejaa Yeshua, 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 Yeshua.
Mwingine wa Galilaya
Kwa hiyo jina kuu kuliko majina yote sio Yesu. Kwa sababu Yesu halina package, ni jina ambalo halina package, it's just a name. Ni jina tu, halina package yoyote. Halina mamlaka yoyote. Mmoja hapa anasema, "We, mbona linatoa pepo?" Linalotoa pepo sio jina Yesu, ila jina la Yesu. Nimeongea sana sana. Sijui kama nimeongea sana sana. Umenielewa ninachosema?
sana.
Sijui kama huyo amenielewa ninachosema. Linalotoa pepo sio jina Yesu. Linalotoa pepo ni jina la Yesu.
Yesu.
Ni vitu viwili tofauti. Jina Yesu na jina la Yesu. Jina la Yesu, hilo jina hilo ndio lenye mamlaka, ndio package yenye mamlaka ya kutoa pepo, ya kuponya, ya kubatiza. Mkawabatize kwa jina la Yesu, ambalo amesema jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hilo jina hilo sio Yesu. Sio Yesu. Nikianzisha kitu kingine muda utakuwa umekwenda sana. Ila nikisummarize hichi ambacho tumekizungumza kwa ajili ya next week tunapoendelea, niseme kwamba jina la mahusiano ni msingi katika Mungu. Jina la mahusiano, kulitambua ili jina la mahusiano ni msingi. Mtu kishatambua jina lako ni nani, unatembea kwenye hilo jina. Leo watu wanapiga kelele hapa mjini, Kwa sababu kuna mtu mmoja tu ametambua jina alilopewa, wanapiga kelele badala ya kunyamaza kumwacha afanye kazi kwa sababu ya jina alilolitambua. Wapo wengi wamepita hapo, lakini hawakuwahi kutambua
Nguvu iliyopo katika hilo jina.
nguvu iliyoko katika hilo jina. Regional Commissioner. Hawakuwahi kutambua nguvu iliyoko kwenye hilo jina. Regional Commissioner anafanya kazi kwa mujibu ya package ya jina RC. Watu wanapiga kelele. Kwa nini wanapiga kelele? Hawakutambua nguvu, package nzima ya hilo jina likoje. Leo nisiende huko. Nisiende huko. Package ya jina ni ya msingi sana. Kujua ili jina limebeba nini. Ukishajua hilo na ili jina limekaa position gani, ukishajua hicho, basi wewe umealign, umekaa sawa sawa. Na anasema umfahamu sana mwana wa Mungu. Ukumfahamu vipi mwana wa Mungu? Ni nani? Anawazaje? Anaongeaje? Anaweza kufanya nini? Anaweza kwenda wapi? Anaweza yani vile ndio kumfahamu sana mwana wa Mungu. Ukishafahamu hivyo vitu, umeanza kutembea mtembeo ambao kuna maombi fulani Yesu aliwahi kuomba kwenye 17. Anasema, Baba, ninaomba wawe wamoja. Ushasikia hicho? Baba, ninaomba wawe wamoja kama vile sisi tulivyo wamoja. Sasa watu wanafikiri kwamba ni watu sasa wanataka wawe wamoja ili mwili huu na mwili uwe wamoja, au sisi mimi na wewe Samu natakiwa tuwe wamoja. No, anaongelea kutambua, kukaa katika namna ya ufahamu mmoja, kwamba mimi ninavyofahamu na wewe unavyofahamu na yule anavyofahamu tunafahamu mmoja. Anasema wawili wasipopatana hawawezi kwenda njia moja.
Njia moja.
Kwa nini? Kwa sababu hawajui position zao. Yaani hawa wanaenda lakini wote wawili hawajui position zao. Sasa wasipojua position zao, hata askari wakiwa wapo vitani wanapigana, afu hawajui position zao kwa majina yao. Yaani vile usikia captain. Nenda kumuuliza mwanajeshi, hivi captain maana yake nini? Atakupa sifa ya captain. Anasema brigadier general. Maana yake nini brigadier general? Anasema brigadier general ni huyu, huyu, huyu. Ni jina lile, lakini it's the whole package ambayo inaendana na hilo jina. Mwisho wa siku linaambatana na masurufu yake, mishahara na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. At the end of the day unapozungumza president, president is the name. Lakini unaposema tu president linasikika kama jina tu, lakini je, ukimwambia mtu naomba nieleze president maana yake nini? Utashangaa sana. Ni kitu cha ajabu, ni kitu kikubwa cha ajabu kimetengenezwa. Kwa hiyo jina, kutambua jina lako katika mahusiano uliopo ni la msingi sana. Na ndio maana nasema hata mume ndani anatakiwa atambue kuitwa mume maana yake nini. Kwa sababu mume sio mwanaume na suruali, ni package ya mume.
Hatari sana.
Ni package ya mume. Kwa hiyo lazima ujue package yako ni nini, ili ujue mtembeo wako, ili ujue unakaaje, unatembeaje, unasikiaje, unaonaje vitu. Kwa sababu yani umeitwa mume. Na mke pia ni package, ni jina, lakini ni package ambayo inaambatana, haitwi tu. As well as mtoto unapoitwa mwana, na yenyewe ni package. Kwa hiyo tunaendelea kuiongelea hiyo. Kwa hiyo niwashukuru kwa ajili ya siku ya leo na kunisikiliza haya maneno haya mepesi mepesi tu, lakini ndio hivyo alivyoamuru yeye tuseme. Na nikuombe uweze kuenda kwenye channel yetu vile vile, unaweza ukasikiliza haya maneno free tu, taratibu, pole pole kabisa. Hata haya uliyoyasikia leo, muda sio mrefu yatakuwa hewani, yameshakaa yako vizuri, na unaweza kujifunga pole pole. Saa ya Neema TV, Saa ya Neema TV, ukienda pale chap, usisahau kusubscribe pale, ili wakati wowote ambapo tunakuwa tumewetuma mafundisho haya, basi wewe uweze kupata haya mafundisho excuse me, uweze kupata haya mafundisho na kwenda mbele. Lakini zaidi sana ni kukaribishe katika klabu. Tuna klabu yetu, ni darasa zuri kabisa la kujifunza ambalo wengi mnaliita kanisa, ila sisi tumeita klabu kwa sababu tunakutana pale kujifunza tu maneno ya Mungu. Wengi sana wameniuliza, wewe kwa nini unaita klabu? Jamani, watu wamezoea eti klabu ni sehemu tu watu wanakunywa pombe, sijui nini. No, no, no. Klabu ni sehemu watu wanakutana ambao wana nia moja. Sisi tuna nia moja ya kujifunza neno la Mungu. Kuna watu wengine ukiwaambia kanisa wanakwazika, lakini anataka kusikiliza maneno ya Mungu.
Paulo anasema muwe hali zote kwa watu wote. Kwa mimi nikasema no, kwenye hii nitakuwa hapa ni club. Ili hata nikimwambia Muislamu hebu njoo tujifunze, aje tu. Au haendi kanisani, anakwenda kwenye klabu kujifunza tu maneno ya Mungu. Anajifunza hayo maneno, anaenda. Kwa hiyo nikukaribisha pale Stakishari. Tuko Stakishari polisi tu pale pale Stakishari, Ukonga Stakishari, karibu na majumba sita. Ukifika pale Ukonga Stakishari police station, hapo hapo opposite utakuta Grace Club. Tuko pale tunajifunza haya maneno. Lakini wale ambao yamkini wanataka ushauri, wanataka maombi, wanataka nini, tupo pale kila siku kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi, Jumanne mpaka Jumamosi, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10, 11 jioni tuko pale. Njoo tuzungumze, njoo tusemezane haya maneno. Yamkini unataka kujifunza, njoo tujifunze pamoja. Leo tunaelekea pale kwenda kujifunza haya maneno kuanzia saa 3 kamili. Naelekea pale Ukonga Stakishari Grace Club tunajifunza. Lakini Jumanne, kwa wale ambao wanaweza kupata nafasi siku ya Jumanne, tunakuwepo pale saa 11 jioni tunajifunza haya maneno tu ya kujifahamu tu kwamba wewe ni nani. Kumbuka neno moja nimelizungumza zito sana. Position yako ni mwana. Simama katika mwana. Tutaendelea mwendelezo huu wiki ijayo tukizungumza habari ya mwana. Tunawapenda sana.
Asante kwa kutazama Saa ya Neema. Nimkaribisha sasa DJ Devi, alafu itapofika saa 2 tu na robo tutakwenda kutazama Living hapa na tutasoma meseji zako. Endelea kuwa nasi.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, Una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini, kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe,
Samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha. Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu.
samehewa.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, Huoni tumaini tena,
Yeah, asante sana, nakushukuru wewe uliokuwa nami tukizungumza katika kipindi hichi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli kupitia Chomoza ya Clouds TV.
mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua, na watoto wanahangaika.
Mungu amekubariki sana. Karibu tena, na ukumbuke pia unaweza kutusikiliza moja kwa moja kwenye channel yetu ya YouTube Saa ya Neema na Kweli, Saa ya Neema TV, na ukifika kule kumbuka kusubscribe ili uendelee kupata haya mafundisho.
Usilie,
Mungu amekubariki sana, tukutane wakati mwingine. Bye.